Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea kitu ambacho Baba Levo bwana amemwandama tena huko mitandaoni rayvanny. Bwana Rayvanny yuko katika wakati mgumu sana, tunaweza kusema hivyo tu ni kwa ujumla, kwa sababu Baba Levo bwana amemkandia kweli kweli Rayvanny huko kupitiliza. Unaona hicho ndo kitu ambacho amekiandika. Kwanza kabisa ameanza na post akasema kwamba bwana, mtu ukikaa kimya wanataka uongee, na ukiongea wanataka ukae kimya. Binadamu kweli hawana jema. Sasa Baba Levo baada ya hivyo ni kwamba akapost katika Insta story yake, akaweka hiyo post afu akaiondoa, akaandika kwamba Bonge aling'ang'ania kutoka kwenye lebo, sasa hivi amekuwa ombaomba kasino, akiwa anamaanisha kwamba bwana Rayvanny sasa hivi amekuwa ombaomba. Hii ni posti ambayo imefuatia ile posti nyingine ambayo alisema kwamba kuna kijana ametoka Wasafi, ametoka katika lebo, ameenda kuanzisha lebo yake inaitwa Next Mavi na vitu vingine kama hivyo, Next Ushuzi na vitu vingine kama hivyo. Baba Levo amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Rayvanny, ambapo watu wakawa wameshaelewa kabisa hapa moja kwa moja alikuwa ni madongo kwenda kwa Vanny Boy Rayvanny. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea, bwana Rayvanny huku ameandika kwamba huyu Baba Levo ameandika kwamba Dogo Bonge aling'ang'ania aondoke kwenye lebo, nao amekuwa ombaomba kasino, akiwa anamaanisha kwa watu kwa wameshaelewa kwamba ujumbe ambao aliutoa mwanzoni, ambao ujumbe wa mwanzoni aliandika kwamba kuna muda huwa namkubaliki sana Konde Boy. Yaani Baba Levo amefikia mpaka hatua ya kumsifia Harmonize sasa, lakini huku anamkandia Rayvanny. Anasema kwamba ila sio huyu dogo aliyekurupuka maisha. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha Next Ushuzi wakati hela hana. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba. Hashtag cha wabonge. Kesho nitawaambia kuhusiana na mpaka kuhusu kagari kakufunua na hako ka studio kake. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Sasa baada ya hapo akaandika kwamba bwana Dogo Bonge aling'ang'ania atoke kwenye lebo, sasa hivi amekuwa ombaomba kasino. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza. Sasa huku katika mitandao ya kijamii bwana, watu wamekuja juu kweli kweli baada ya kuona kwamba Baba Levo ameanza kumsema msanii ambaye alikuwepo katika management ambayo yeye anaipigia debe, yani WCB. Sasa hapa kuna page hapo wameandika kwamba bwana, unahisi hili dongo ni la nani? Kuna mtu mwingine hapa akapost akasema kwamba bwana, kiukweli kuhusiana na Baba Levo kumkubali Bonge okay. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba kuhusiana na Baba Levo kumuita Rayvanny Bonge na kumkubali Konde ni ukweli ambapo upo wazi kabisa, ila hili la Rayvanny ni kutaka kutuaminisha tu kwamba keshaondoka Wasafi, lakini hawajui kama ukweli tunaujua, tena tunajua sana kuliko hata wanavyodhani wao. Umeona, kuna baadhi ya watu hapa wameanza kunoti kama vile wanaanza kufanya vile, huyu Baba Levo ameanza kufanya kama vile anataka kumkataa Rayvanny, ili mradi tu watu wajue kwamba kweli sasa hivi Rayvanny amejitoa WCB ili wamshindanishe Rayvanny na Harmonize, ili wamwachishe Harmonize kumshindanisha na ili Harmonize aache kushindanishwa na Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho hapa, hiyo ndo trick ambayo watu wameanza kuhisi kwamba wanataka kuichezesha. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Dogo Bonge ndo nani? Kuna mtu hapa amepost hiyo afa akasema kwamba bwana Dogo Bonge huyu ndo nani? Mbona hatuelewi? Kuna mtu akasema kwamba watu wengi sana wanajiuliza kwamba hili dongo ni la nani? Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba aling'ang'ania kutoka kwenye lebo. Bonge yupi tena? Umeona? So kiukweli ni kwamba hii bwana imekuwa ni topic ya moto. Watu wanasema kwamba huko mitandaoni leo kumekucha. Watu wanataka kujua kwamba huyu Baba Levo anavyozungumzia hii issue ya Dogo Bonge, huyu Dogo Bonge ni nani na vitu vingine kama hivyo. Sasa ngoja tuangalie kwenye comment section tuone watu wamegundua nini au kuna kipi ambacho wameanza kukinoti kwenye hii sakata la Baba Levo kuanza kumsema vibaya Harmonize ghafla tu na kusema kwamba anamkubali sana Harmonize na vitu amesema kwamba Baba Levo ameanza kumsema kwamba anamkubali Harmonize na ameanza kumsema vibaya Rayvanny, kitu ambacho hatukuwahi kutegemea kwamba kinaweza kikatokea at the same time. Umeona, yani amkatae Rayvanny amsifie Harmonize kwa wakati huo huo, imekuwa kidogo ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kuna mtu hapa anaitwa Jojo Queen anasema kwamba kiukweli hapa wanatafuta kiki, wanataka waachie nyimbo. Kuna mtu hapa amecheka sana, afa akasema kwamba kiukweli nimecheka kwa raha, maana mlikuwa mnampa sifa sana Rayvanny.
Kwamba anapiga show za kibabe, kumbe hata wazazi wake huko Wasafi wameishaanza kumuona punga na mbwiga kabisa. Konde ni konde. Konde ni konde, waache kabisa dharau. Alafu ni kisiki ambacho hakitikisiki. Kipo ngangali. Kwa neno linalosemwa konde ni message tosha kabisa na ni majibu yanayowafaa hawa watu. Baba Levo keshaanza kumkubali jeshi. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana kumekucha. Mimi nilijua tu haiwezekani vile ninavyomuona yupo nyuma nyuma ya Diamond kila muda. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa wewe ujue mambo ya Wasafi zaidi, kwa nini wewe ni nani? Okay, kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba kiukweli aliyesemwa hapo ni dogo bonge. Kati ya Harmonize na Rayvanny nani ni bonge? Unaona bwana? Haya bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba sawa na okay, ngoja tuishie hapo, amekuja kucomment matusi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Baba Levo ni mjinga sana bro, yani ana vituko mno. Kamkubali Konde Boy na bado sababu wameona mji haujaitika kama ipasavyo. Kuna mwingine anasema bwana, hey, yamekuwa hayo leo hii Baba Levo anaanza kuonyesha chuki kwa Rayvanny na kumkubali Harmonize, nini kimetokea? Kuna mtu hapa amesema kwamba wenzako tunakesha tunasaka noti, wewe unakesha kuwakandia watu mitandaoni. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli tutayajua yote, hii ndo mwaka 2023, mambo ni mengi, mwaka ndo kwanza unaanza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Esther John 4 amesema kwamba hii ni kiki ya nyimbo wanataka kutoa. Oho, mara Zuchu ana mimba, mara wadanganye, wakawadanganye wajinga. Of course, yeah, kuna issue ambayo watu walikuwa wanaizungumza huko siku ya jana, ni moja kati ya issue ambazo zilikuwa zimehappen. Ni kwamba Diamond alipost akasema kwamba huu ni muda wa kuongeza mtoto mwingine. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana ana watoto wanne. Tukihesabu Kenya kuna mtoto pale Diamond naye anaitwa Dylan. Tanzania kuna mtoto anaitwa Abdul. Kenya kuna Naseeb Junior, kuna Abdul ambaye ndo Dylan wa hapa Tanzania na Hamisa Mobetto. Kule Kenya amezaa na Tanasha Donna, alafu Zari amezaa naye watoto wawili ambao ni Prince Nilan pamoja na Princess Tiffah. Sasa Diamond aliposti kwamba yuko tayari sasa hivi kuongeza mtoto mwingine, ambapo watu wakawa wamesha speculate kwamba Zuchu atakuwa ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni jana. Afu leo tunaona Baba Levo tena ameanza kumsema Rayvanny na anamsifia Harmonize. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuona kama vile hii ni kiki inatengenezwa, kuna kazi mpya wanataka kuiachia hivi karibuni. Lakini kuna wengine wameamini kwamba kuna vitu kweli vya aibu ambavyo Rayvanny anakutana navyo. Kwa hiyo Baba Levo ameamua alopoke. Na hii sio mara ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi pia alishawahi kugombana tena, Baba Levo alishawahi kugombana na Rayvanny and then hakukuwa na chochote zaidi ya kutoa ngoma. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Baba Levo yuko serious na kitu ambacho anakisema au ni kiki kwa ajili ya kutoa ngoma? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.